Sasa hivi ni saa 11 na dakika 5. Tuna viongozi udenda pombe. Naomba mnisikilize, si mnanielewa? Kwa sababu mbunge wenu alipotangazwa tu nikamwona ofisi ndogo ya bunge pale. Amekuja yuko na kaprado. Kaprado kama kuna kaprado fulani hivi keupe kangu ka zamani sana cha mwaka 2006. Sasa namuuliza wewe mshikaji, ulikuwa unaendesha bodaboda juzi. Hii Prado umetoa wapi? Si umenielewa? Nikamwambia usije ukawa umepiga mkopo milioni 500 wa CRDB utatoka kavu. Si unanisoma vizuri? Nikamwambia kama umeingia kwenye ubunge ukathubutu ukaenda kukopa milioni 500, tafsiri yake ni kwamba hutakuwa na mshahara hata shilingi moja. Na kwenye kazi hizi za uwakilishi zinahitaji uwe na fedha za kukuwezesha kuzunguka kuzunguka kuongea na wananchi wako. Nikamwambia mzee, nakupa miezi 9. Nikamwambia kama ni kidume kidogo labda miaka 2 tu. Kama kidume zaidi unaweza kukomaa hata miaka 2 na nusu. Sasa juzi tuko kwenye bunge la bajeti, anaongea anaiambia serikali ya Magufuli, mmeshindwa kutengeneza barabara jimboni, mmeshindwa kuleta maji bungeni jimboni, mmenunua ndege wakati wakulima huku mnawanyima hela za uwekezaji, mmeshindwa kupeleka pesa kwenye huduma za afya. Alafu leo miezi miwili baadaye Waitara yule yule anatoka huko ambako alikuwa anasema Magufuli wewe umefeli, unatakiwa urushiwe mawe na Watanzania kwa sababu uliwadanganya. Anasema eti Magufuli ni jembe. Hivi hizo ni akili, ni matope? Naomba muongee kwa sauti. Mimi hapa ni mwanamke, ni mwanaume? Hivi ukimweka Halima Mdee hapa kacha, ukampiga na Waitara hapa kacha, hivyo unaenda kwa Waitara, unaenda kwa Halima Mdee. Peoples, peoples. Ukiona mwanasiasa anaacha kujadili hoja, anaanza kujadili vihoja, huyo sio kiongozi. Kumbe tulifanya makosa sana 2015. Mimi mwanamke, mimi nimekuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Nataka mjue, msije mkawa mnafikiria mnamchagua Asiya Msangi eti mnamchagua kwa sababu mnamwonea huruma. Nataka mumchague kwa maelezo atakayoeleza na CV yake. Nimechaguliwa Kawe 2010. Ukienda jimbo la Kawe leo, jimbo la Kawe leo, kati ya majimbo yote Tanzania, Tanzania tuna maji, miundombinu ya barabara. Ukonga maskini wa Mungu hamtufikii hata robo, zahanati hamtufikii hata robo. Tumetatua migogoro ya ardhi ya kiwango ambacho hakijawahi kutokea, na lami zinajengwa usiku na mchana. Unahitaji mbunge, naomba mnisikilize, mnahitaji mbunge ambaye anaguswa na shida zenu, atazifuatilia usiku na mchana, atazungumza, na hizi fedha ni za kwenu.
Kweli kabisa.
Jimbo la Kawe, ndugu zangu, nasikia Waitara eti mwanamke. Mimi ni jimbo wanakaa vigogo mnaojua nyinyi. Madoni. Yaani Waitara sanjifanya kidume huko. Sasa vidume vyake vinavyomweka mjini ndio vinakaa Kawe. Sijui mnanielewa vizuri. Lakini nataka mnielewe. Sitani, nimekuja hapa serious nawaambia Asiya Msangi msimpime kwa sababu ni binti, msimpime kwa sababu ana umbo dogo. Mimi niliingia mjengoni nikiwa nina miaka 26. Mnanisoma vizuri eh? Lakini tumekinukisha mjengoni pamoja na umri wetu mdogo. Mnanisoma vizuri eh? Lakini tunaendelea kukinukisha. Hatumogopi Magufuli kwa sababu Magufuli tumempa dhamana. Sio mtawala, yeye ni kiongozi. Tutamkosoa, hatutaogopa. Naomba mnipe jembe Asiya Msangi.
Jina naitwa Rajab Salim Juma, niliyewahi kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni kupitia chama cha wananchi CUF. Kwa kweli Icon TV ni miongoni mwa chombo ambacho kimekuwa kikitoa taarifa mbalimbali katika jamii yetu, na inaweza kuwa ni miongoni mwa chombo ambacho binafsi nakipenda kwa sababu inatoa taarifa kwa haraka zaidi. Basi nitumie fursa hii pia, tarehe 22 ya mwezi Disemba watafanya sherehe zao za kutimiza miaka 2. Mimi Rajab Salim Juma nitakuwepo katika tukio hilo.
Tufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi, oh.